Hilo nimelipokea, nimelisikia, nitaifanyia kazi. Sasa hapana, naomba tuone nidhamu. Naomba usikilize. Nimesema hivi, huu uchafu ulikuwa hapa hata wakati wa kampeni.
Kweli kabisa.
Kama mnakumbuka tulipita pita hapa, tulipita kwa miguu mara kadhaa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo uchafu ulikuwepo.
Kweli.
Na tangu nimeanza hapa kuja Sirari, uchafu hujawahi kupungua hapa.
Kweli kabisa.
Kwa hoja kwamba ni mwezi wa 11 sio kweli, mtu wa mazingira anatudanganya.
Amekudanganya.
Kwa sio kweli. Lakini jambo la pili, kwa mtu ambaye anaheshimu kazi yake, kama walijenga hivyo vyumba kwamba ni kwa ajili ya kutuweka taka hapa, si ndio? Kwa nini taka sasa haziweki humu, zinaweka hapa nje?
Zimegoma.
Sawa? Zimegoma. Manake wakati wana design walidesign vibaya. Na hiyo hela sasa, hiyo ni ajenda nyingine kwenye halmashauri. Sababu mimi pia ni mbunge wa hapa.
Sawa sawa.
Tutaangalia thamani ya fedha iliyotumika.
Ndio.
Lakini mtu wa usafi hapa, hata hiki choo mazingira yake sio rafiki. Kwa sababu choo hapa lazima kiwepo na watu wanalipia, si ndio? Watu wanalipia. Sasa kama fedha unalipia, hakisafishwi, hakuna maji, ndio kinyesi kimetapaka kila mahali hapo kote hapo.
Watarudia abantu.
Umeelewa? Mra, sitaki kulijaza maneno hayo. Au nataka kuleta mazoea. Sasa wewe upo kwa niaba ya mkurugenzi, sio? Sio yeye yuko wapi? Tuliko naye vile mjini, yuko wapi? Sawa. Sasa kesho tarehe 1. Sawa. Hakuna sikukuu. Kesho. Tayari mimi na nyie na mheshimiwa diwani na mkurugenzi watu hapa tunamkia hapa kesho asubuhi. Kwa kesho, yani ili mtu aende kula sikukuu ni lazima kwanza uchafu uwe umeisha hapa. Kwa kama hela mtaiba, mtakopa, mtafanya nini? Kesho asubuhi tunaamkia hapa. Yeye ndiye kuzukazuka na gari yenu hiyo. Lakini hapa uchafu lazima utoke, choo lazima kiwe safi, mlango hapa uwekwe, na hili dampo marufuku hapa dampo. Hili dampo hapa marufuku. Ilitafuta eneo lingine mbali na makazi ya watu, liandaliwe na liwekewe waya ya fence. Gari inaingia inatupa taka, alafu watu wanabaki salama. Hao wananchi hao tunaheshimu sana afya zao. Ili wafanye biashara na walipe kodi ya serikali, lazima afya zao ziwe imara sana. Ambao hatujui ni uchafu aina gani, ni sumu gani, wanashika kwa mikono. Alafu miguu yao wanapekua tu, wana gambuzi. Mdomoni hapa inabidi wawe na maski kuzuia harufu. Sasa mtu atakaa baada ya muda fulani anaugua, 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 anapoteza maisha, alafu hujui kumbe uchafu na shida ameipatia hapa. Kwa hiyo watu wa mazingira mtusaidie. Kwa hiyo siku nyingine nikija hapa nitahitaji hiyo. Ni kwenda kukagua barabara, mnatenga eneo la muda. Kwamba hizi taka kuanzia hapa tunapoanza mwaka mpya msiweke, msitishe hapa. Ili sehemu izuiliwe, ili taka zioze, mwangalie namna ya kufunika hapa kuzuia hiyo harufu. Kule mnaweka taka pembeni kwenye eneo lenu. Mtakapata mradi mkubwa, mtatengeneza dampo la kisasa, mtachuza taka, mtahamisha kwenda sehemu ambayo imekubalika. Sababu kujenga pia na zingine mnachoma, mnafanya utaratibu mwingine. Zingine ni mbolea tu. Sasa tunaomba utumie taaluma yako hapa. Umeelewa? Utumie taaluma yako. Hapa nitakuwa napita kila siku hapa mjini. Na wakati mwingine sitakwambia. Mimi nikiona jambo nitasema, nitakwambia njoo hapo utoe maelezo. Kwa hiyo kimsingi weka utaratibu, wewe huzuiliwi hata mheshimiwa diwani au mbunge ana mkutano ukasema naomba nipate dakika 10 mpaka 20 ueleze watu kuhusu usafi wa mazingira. Na zipo sheria ndogo za halmashauri. Kama mtu amezoa taka, ametupa barabarani, akikamatwa kuna adhabu zake.